Na mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, ni moja kwa moja kutoka katika dimba la shamba la bibi, wanapenda kupaita Uhuru Stadium. Hicho ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaelekea kuingia katika basi lao, lengo ni kuweza kurejea katika kambi yao. Hao ni baadhi ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni Kibu Dennis, John Raphael Bocco, lakini pia huyu ni Nasor Kapama, lakini pia huyu ni Teru golikipa na baadhi ya viongozi. Huyu ni Mohamed Musa, Zanzibar Finest, Isra Mwenda, Erasto Nyoni, Faisal, kocha nambari 3 huyu Onane, na baadhi ya wachezaji ambao wamesalia ndani. Na nikwambie tu kwamba leo Saido Ntibazonkiza ame equalizer ama amesahihisha usawa wa magoli, yeye pamoja na mshambuliaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Mayele. Simba anaongoza akiwa na goli 3 katika mchezo wa leo, ambazo goli 2 zimekuwa kimiani na Saido Ntibazonkiza, lakini goli moja lilikuwa kimiani na John Raphael Bocco. Anayekuja sasa ni Kennedy Wilson Juma, huyu ni mlinzi wakati wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa Simba wana furaha kweli kweli kwa sababu Saido Ntibazonkiza amewaondoa kimasomaso katika ile mbio ya kuwania kiatu cha mfungaji bora. Huyu ni mlinda lango wa Simba Sports Club Beno David Kakolanya, na mashabiki wakimpa shangwe kweli kweli. Anayekuja hapo ni mmoja kati ya wafanyakazi wa Simba anaitwa Hamis, huyu ni wajina wangu ambaye pia anahusika kwa namna moja ama nyingine katika kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla sijakupa dondoo yoyote, kwanza niweze kuzungumza na shabiki hapa ambaye yuko hapa, pengine naye atuambie nini ambacho amekifurahia, na nikwambie tu kwamba kuna mengi kweli kweli. Bana, mambo vipi?
Asa, mambo vipi?
Uko poa kabisa?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juhudi Mkunazini.
Judy. Unajisikiaje kwanza leo Saido Ntibazonkiza ameshinda goli 17 akihitimisha msimu akimfikia Fiston Kalala Mayele,
Ameleta changamoto moja kubwa sana mwishoni, na sisi tukapata jambo kubwa sana, tumefurahika sana na tumefurahi sana kwa hali fulani.
au sio? Bana, anayekuja hivi sasa ni Juma Ramadhan Mgunda, wanapenda kumuita Guardiola Mnene. Huyo ndio Juma Ramadhan Mgunda. Kocha Mgunda huyo hapo ameondoka, amekwenda katika basi. Pengine mnamwambia nini kocha katika harakati za msimu mzima? Alikuwa ni kocha ambaye aliingia katika historia, hakuwahi kufungwa mpaka michezo kadhaa ndo mbele akaenda akafungwa. Pengine mnamwambia nini kocha Juma Ramadhani Mgunda?
Mgunda amepambana kwa sababu kwanza hata kwenye hatua ya makundi kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa, yeye ndio aliyetufikisha kwenye hatua ile. Kwa kweli amefanya kazi moja kubwa sana na ameleta changamoto moja kubwa sana katika mashindano yale. Hana baya.
Ana baya.
Hana baya.
Ongea na benchi la ufundi kwa ujumla. Kuna Robertinho lakini kuna Onane pale.
Robertinho hana baya kwa sababu katika kufika kwenye timu yetu hakuna mechi hata moja aliyepoteza kwenye mashindano ya ligi kuu.
Ndio.
Ni mechi moja tu kwenye kombe la FA, na ile huwezi kumlaumu kwa sababu bado timu kwanza bado hajatafuta kikosi yeye. Yeye kikosi amekikuta kwa haraka haraka na hali fulani kwa jinsi alivyofanya amekuja kubadilisha timu. Timu ilikuwa fresh, sasa hivi ilikuwa inapambana vizuri.
Pengine mnazungumzaje viwango vya baadhi ya wachezaji wenu wamebadilika kweli kweli, wakina Kibu Dennis, wakina John Raphael Bocco, lakini baadhi ya wachezaji wengine.
Kuna baadhi ya wachezaji wengi, kwa mfano kama Kibu ipo vizuri sana. Yaani katika moja ya mchezaji tulikuwa tunamsema katika hali ya mashindano haya ya ligi kuu mpaka kwenye kombe la FA ameleta changamoto mzuri, na katika hali fulani naweza kwamba ni mchezaji mmoja anaweza kutusaidia hata mwakani akaweza kucheza vizuri.
Nikushukuru sana kaka.
Na mimi nashukuru sana kwa.
Mama, njoo, unaenda wapi? Umependeza. Hongera kwanza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Agnes. Unatokea pande zipi hapa Dar es Salaam?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Sehemu gani unatokea?
Ukonga.
Ukonga. Unajisikiaje kwanza kuja katika mchezo wa mwisho wa ligi ya NBC? Simba anashinda goli 3 lakini goli 2 zimekuwa kimiani na Saido ambaye ameleta furaha leo kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Nimefurahi sana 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 sana, maana ndio kitu nilichokuwa nakiomba toka alivyofunga ile magoli 5. Nilikuwa naomba yani leo ashinde magoli ili ampite yule mtu.
Pengine kwa takwimu ambazo anazo Saido Ntibazonkiza, kuna hatihati anaweza akaondoka na kiatu cha ufungaji bora.
Hapo hamna hatihati. Kwa sababu Saido ana assist 12. Yule pale ana assist 2, sijui 1, sijui 4, sijui eti ana assist hivyo. Assist 4. Alafu ana assist 12. Tayari hicho kigezo. Yule ana mechi nyingi, huyo hana mechi nyingi. Mzidi mechi 7 sijui 6 kama sikosei. Umeona? 6 hivyo. Kwa hiyo mimi naona labda mpendelee kwa sababu watamuonea sijui huruma labda kwa sababu mwaka jana alikosa pia, alafu ana bahati mbaya mwishoni.
Ana nuksi na nusu.
Nuksi na robo, nusu hapana na robo.
Au si?
Mwambie hivi, Mayele apewe soksi, Saido apewe kiatu.
Au si?
Mayele apewe soksi, Saido apewe kiatu.
Alafu mwambie usifananishe 50 nzima kwa 100 mbovu. Hata siku moja.
Anasema usifananishe 50 nzima kwa 100 mbovu. Kuna wadada hapa pembeni wamependeza wadada wenzio. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko.
Angalia kamera, unaitwa nani?
Naitwa Mina.
Unaitwa?
Mina.
Mina. Unajisikiaje kwanza kikosi cha Simba kimeshinda leo, lakini kubwa zaidi wameweza kuwaletea matumaini ya kuwa mchezaji bora anaweza akatokea Simba, lakini kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora kinaweza pia kutokea Simba. Mnajisikiaje kama mashabiki?
Tunajisikia furaha sana. Maana alichokifanya Ntibazonkiza, yani ni kitu poa sana.
Majirani wanajisikiaje nao huko?
Majirani dawa imewaingia.
Dawa imeingia? Kwa nini?
Sisi kwetu Simba furaha, tunachukua kiatu hicho cha mchezaji bora.
Mchezaji bora pengine na yeye mnaweza mkamuona ni Saido ama ni nani?
Huyo baba ameshapita Saido.
Amepita.
Mpinzani ndio.
Kwa hiyo Simba mnachukua tuzo zote?
Kiatu hicho tunacho.
Au sio? Nikushukuru sana.
Asante.
Bana, hao ni mashabiki na kama unavyoona hili ni basi la wekundu wa Msimbazi Simba, na nikwambie tu kwamba pembezoni kuna mashabiki wakiweza kuwapa mkono wa pongezi wachezaji wao ambao wametumikia kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya msimu huu 22 23. Hao ndio mashujaa ambao wamekitumikia kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hili ndio basi la wanaume. Saido Ntibazonkiza ameondoka, amemaliza msimu na goli 17. Assist zinakwenda kwa Real Clatous Chota Chama ambaye pia ameondoka na assist 14. Na nikwambie tu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wako tayari kuweza kuondoka katika dimba hili la Uhuru Stadium. Tumezoea kuiona Simba ikicheza katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini leo Simba inacheza katika dimba la Uhuru na mchezo wa mwisho tayari, lakini kinachosubiriwa sasa kwa hamu kubwa, je, nani anakwenda kuondoka na kiatu cha dhahabu? Swali, je, watahesabu penati ama watahesabu kanuni? Mimi natufahamu shirikisho la mpira wa miguu TFF ndilo litakalokwenda kuamua ni nani anaondoka na kiatu, lakini endapo Saido Ntibazonkiza akiondoka na kiatu cha mfungaji bora, pengine inaweza ikawa matumaini yako madogo kwa wale ambao anawania nao uchezaji bora wa msimamo. Na nikwambie tu kwamba mashabiki wamejitokeza kweli kweli, lengo ni kuweza kuipa support timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa ndio wanaume ambao wanaiwakilisha Afrika Mashariki na Kati. Hawa ndio wanaume wanaowakilisha Afrika. Naitwa Dos Santos Hamis JR. Na kabla sijafunga nimeonyeshwa kiatu. Atasema hii ni kiatu cha nani? Mimi sitaki kuzungumza. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Likutupi Likate Moto.
Likutupi, kiatu cha nani?
Kiatu cha Mayele.
Cha Mayele? Kwa nini?
Ni kwa sababu hichi kiatu kinafanana na uwezo wa Mayele.
Kwamba kile katika kinyang'anyiro cha tuzo za kiatu cha dhahabu atolewe.
Si ndio hichi cha dhahabu anapewa Mayele, atatolewaje?
Ndio hichi.
Ndio hichi.
Acha basi, acha zako.
Hapana, huo ni ukweli.
Kwa hiyo mpe salamu zake sasa huko aliko. Yuko Mbeya mpaka Dar es Salaam ni kilomita nyingi kweli. Mpe salamu zake na mkabidhi kiatu chake.
Mayele, mimi naomba nikupe salamu kwamba wewe umetisha na kiatu chako ninacho mimi. Mama kaniagiza nikuletee kiatu.
Mbona una mia?
Hii hapa ya kwenda nyumbani. Hii hapa nakukabidhi Mayele jamani, umepata wewe tuzo ya kiatu ndio hichi jamani. Mayele anaweza sana. Anaweza Mayele na kiatu na hii pesa mnataka kunibishia jamani? Hii ni haki kabisa au mnanibishia? Naomba ukweli. Mayele ndio mfungaji bora na hiki ndio kiatu chake jamani. Huu sio utani, huu ni ukweli.
Bana, nikushukuru sana.
Sana, asante sana. Mayele wewe umepata kiatu hichi hapa Mayele na hii hela ya nauli.
Bana, anasema kiatu hicho kinamhusu aliyekuwa akishindaniwa ama akishindanishwa na Saido Ntibazonkiza Fiston Kalala Mayele. Ukubwa wa Simba na Yanga ni matani, na hao ndio mashabiki ambao wanaleta huo utani zaidi. Ni Simba Fans TV. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Kabla ya kuondoka, nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa na Visa Royalty Card. Nikwambie tu kwamba unaweza ukafanya malipo mbalimbali kupitia website ikiwemo Alibaba, Kikuu pamoja na Amazon. Lakini pia unaweza kufanya malipo endapo utaenda hotelini, kwenye malls, kwenye cinema ama katika vituo vya mafuta. Wanapatikana Posta katika mtaa wa Mkwepu. Kwa mawasiliano zaidi Ni 0710101010, 07101010. Lakini nikwambie katika Instagram wanapatikana kama royaltycard.tz. Mimi naitwa Dos Santos, nilikuwa na Michael Isa nyuma ya kamera. Nikutakia wakati mwema. Endelea kufuatilia Simba Fans TV. Bye bye.